بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446. Kabla sijaingia katika darsa ya risala yetu hii Al-Ibda' fi Kamal ash-Shar' للعلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى, ningependa kutanguliza ukumbusho tu kwa nafsi yangu na ndugu zangu. Kila siku katika kila darsa tunaokaa hapa tukumbushana na kutaja tarehe. Kama wazinduka na kutanabahi, tulianza tarehe 1, leo tuko tarehe 4, na hivi ndivyo mwezi unavyokatika. Sasa hivi itakuwa ni wiki moja imepita, kumi la kwanza limepita, nusu ya Ramadhani imekwenda. Lau kama mtu atakuwa zingatia haya, basi ni adiriki nafsi yake katika kujibidiisha zaidi kufanya amali njema katika mwezi huu wa Ramadhani kabla haujapita mtu akajuta na kutamani. Kwa hizi tarehe tuzitaje iwe ni ukumbusho kwetu sisi. Leo ni tarehe 4. Nani aweza kuamini kuwa kuna wengine leo ni tarehe 5? Wiki moja hiyo takriban ya Ramadhani ishakatika. Wallahu almusta'an. Turudi hapa mwanzo, nawakumbusha pale tulipotoka, kisha tuendelee pale tulipofikia. Al-Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alikuwa azungumzia kuhusu hadithi kullu bid'atin dalala, Kila uzushi katika dini ni upotofu. Kisha akaanza kuzungumzia shubha ambazo huzitumia ahlul bid'a ili kusawazisha zile bid'a wanazozizua wao. Akataja shubha ya kwanza ni kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema baada ya kuwakusanya Waislamu nyuma ya imamu mmoja ambaye ni Ubay ibn Ka'b, kadhalika Tamim ad-Dari radhiyallahu anhuma, ni hawa wakawa ndio maimamu. Ikawa imamu ni mmoja msikiti mzima, watu waswali nyuma yake, wawili wakawa wasaidiana. Nikisema mmoja na kusudia, ikaondoka kile kitendo cha kuwa kila mmoja na kikundi chake akiswalisha kando katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akawakusanya pamoja nyuma ya imamu mmoja, kisha akasema maneno ni'mat albid'a hadhihi. Sema, je, mwasemaje kuhusu maneno haya ya Umar radhiallahu anhu? Je, Umar alikuwa mzushi? Swala muhimu. Akasema jawabu ya maneno haya ni kwa wajhi mbili. Wajhi wa kwanza akaeleza kuwa haifai kwa mtu yoyote kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya mtu yoyote mwingine katika huu umma, hata akiwa ni Abu Bakar au Umar au Uthman au Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu bid'atin dalala, haifai kwa yeyote kupinga maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia maneno ya mtu yoyote yule. Huu ni wajihi wa kwanza kwa kifupi ambao tuliuzungumzia jana kwa urefu. Wajhi wa pili asema alwajhu athani, qala rahimahullah, annana na'lamu ilma alyaqin anna amira almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu min ashadd an-nas ta'dhiman li kalam Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Sote twajua kuwa na hatuna shaka kuwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni mfano mzuri Wa mtu ambaye alikuwa akiadhimisha sana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo utaliona katika mifano mingi ya maisha ya Umar radhiallahu anhu wa ardha. Kwa mfano, chukulia mfano, na hii ni kabla hata yeye kuwa khalifa. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar radhiallahu anhu wa ardha alisema kuwa atakayesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki dunia nitamkata kwa upanga kichwa chake, sababu alikuwa amechanganyikiwa, akawa awatishia watu na watu wakawa wamuogopa, ni kweli aweza kufanya. Kadhalika watu wenyewe walikuwa wataka awe hakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ile jambo lake likaungwa mkono kuwa kweli hajafa, kwa yale mahaba waliokuwa nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakutaka hata kusikia habari hizo, mpaka alipokuja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, na kisa mashuhuri, akahakikisha mauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoka. Masahaba wote wakakimbilia kwa Abu Bakar kumsikiliza asema nini. Akasoma aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Aliposoma maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Umar radhiallahu anhu akaanguka chini kwa magoti yake, akapiga magoti chini, hakuongeza hata neno. Alipoisikia hii aya, ni kana kwamba ile aya ndiyo mwanzo kushuka, pamoja na kuwa alikuwa amehifadhi, lakini ile hali iliwachanganya. Huu ni mfano katika hali nzito kama hii, hakusimama dhidi ya Abu Bakr as-Siddiq baada ya kusomewa aya hii, moja kwa moja akajisalimisha. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar radhiallahu anhu wa ardha. Na huu ni mfano mmoja, kuna mifano mingi katika maisha yake alikuwa hivi. Nyote mwafahamu kile kisa cha mmoja katika msahau jina, mmoja katika mawaziri wa Umar ilikuwa ni wale qurra, yani watu wake wa karibu, si waziri bi maana waziri, lakini wale watu washauri wake waliokuwa wakikaa karibu na yeye. Mmoja akaja ibn ammi yake akamuomba amuingize kwa Umar azungumze naye, akamwombea ruhusa na Umar amsikilize yule, kwa sababu ni katika washauri wake wa karibu. Akaingia yule bwana. Alipoingia yule bwana kwa Umar akazungumza maneno mabaya sana, akasema, hi ya ibn al-Khattab innaka la ta'dil fil atiya, wewe ibn Khattab hufanyi uadilifu wewe katika mgao, wewe si mwadilifu. Na wewe akaanza kumzungumza maneno mabaya ambayo si ya kweli Umar. Faghadiba Umar, Umar akakasirika mpaka kukaribia kumchapa, na alikuwa yuwachapa. Umar akilikuwa na fimbo yake akitembea nayo pale popote yenda nayo, hata sokoni akitembea tembea. Ukifanya ujinga mbele yake akuchapa fimbo, alikuwa hataki mchezo. Sasa huyu jamaa alikuwa karibia Umar ataka kumtandika. Yule ibn ammi yake alimleta akajua huyu ni mjinga huyu, wewe utaingizwaje kwa Amirul Mu'minin useme maneno ya uongo ya kijinga kama haya? Akamsomea aya Umar Khattab, khudh al-afu wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Qala wallahi ma tajawazaha, akamwambia wa hadha min al-jahilin, huyu waingia katika kundi hili la hao wajinga, usimpatilize. Qala, asema Umar radhiyallahu anhu, fama tajawazaha, aliposikia ile aya pale pale alikoma, hakumpiga yule bwana, akamwambia ondoke tu, akamsamea akamwacha. Huu ni mfano mwingine, na mifano kama hii. Na hapa katika hii hadithi, wakana waqafan ala kitabillah, alikuwa akisikia aya katika kitabu cha Allah pale pale yuwakoma, pale pale wawacha, radiyallahu anhu arda. Qala wakana mashhuran bilwuqufi ala hududi Allah ta'ala, Umar alikuwa ni mashuhuri kuwa asimama katika mipaka ya Allah hapiti. Hatta kana yusafu biannahu kana waqafan inda kalami Allah ta'ala, Akasifiwa kwa sifa hii kuwa ni mwenye kusimama na kusita pale anapotajiwa maneno ya Allah, hapo hapo yokomeka. Akikatazwa jambo akasomewa aya, hapo hapo yokomeka. Wama qissatu almar'ati allati 'aradathu in sahhat alqissa fi tahdid almuhuri bimajhulatin 'inda alkathir. Kuna kisa ni mashuhuri sana sana kwa watu wengi, hiki kisa utawasikia wakikitaja, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen hapa akataja kwa sigha ya tamrid, in sahhat alqissa, ikiwa hicho kisa kitasihi, lakini ukweli wa mambo hiki kisa hakikuthibiti, na mashia wakipenda sana hiki kisa, sababu ndani yake wana njia wataka kumtia naqs Umar radhiallahu anhu. Almuhimu hiki kisa ni kuwa siku moja Umar Khattab alipanda juu ya mimbar, alivyoona watu wamezidisha mahari sana, watu walipisha mahari nyingi sana, akasema ikiwa binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari yao ilikuwa ni sahali, haikupita kiwango fulani, kwa mimi nataka kuweka kiwango ambacho haruhusiwi raia wowote kuongeza zaidi, mwatilia uzito vijana. Na hapa ilikuwa ni mahari tu, sijui angeona leo kuna kilemba, hicho kilemba hujamuona huyo babake bibi hata siku moja kikivaa, sikielewi ni kilemba gani, lakini chaitwa kilemba. Kisha ambiwa kuna maziwa ya mama, kisha sijui ya wifi, sijui vituko gani, bado hujatajiwa mahari wewe. Ukija ukitajiwa mahari wewe washangaa sasa. Una begi hilo lajazwa vitu balaa huko. Sasa tuseme kuwa hakuna tena kufanya hivyo. Tuweza kusema kuwa mahari ya mwanamke imekuwa ghali, sisi tuweka kiwango maalum. La, sheria hairuhusu hivyo. Watu wamewachwa katika hili jambo, warudi katika urfu zao na waangalie, ingawa iwe nini ni mahari. Msimdhulumu yule mtoto wa kike mahari yake, akanyafura huyu, akanyafura yule, akanyafura yule, mwisho hana kitu. Lakini mahari ikiwa atapewa nyingi, ikiwa yule alikuja ni tajiri hampe, ikiwa alikuja kiwango chake ni kidogo, basi aangaliwe, aonewe huruma, haswa akiwa talib ilm. Wajua huyu ni talib ilm, aja kwako ambia sasa wewe utalipa milioni, atajikuna mpaka toko na damu, atajikuna mpaka jitie vidonda vya kichwa, atoe wapi hiyo pesa? Ukweli. Alafu nitaka kuambia mabinti, msiwe hivyo. Yani akija salafi hivi talib ilm kuja kuposa maswali istikhara mara mbili sijui mara tatu, bado nasikia moyo wangu mzito, bado nasikia moyo wangu mzito. Utasikia hizo jamaa swali istikhara mara mbili mara tatu, na pengine yule mama pia swali istikhara na baba pia swali istikhara, unaona. Lakini akija tajiri mashaallah, bahati ishafika basi, bahati hii haina haja ya istikhara hii. Lakini talib ilm tusaliwe istikhara kweli kweli bwana. Ya jamani, waoneeni huruma. Ukimwona mtu mwanafunzi hana uwezo mkubwa, basi kuna baraka ndani yake. Lakini talib ilm, hafidh alquran mfano, muangalie kidogo. Sikwambii usimpe mahari, weka mahari, lakini iwe kitu ambacho ni maakuli, kitu ambacho chaingia akilini. Sikumwambie yule kijana mahari mpaka asema kama ni hivi mimi siwezi kuoa, makosa. Kwa hivyo angalia, ikiwa umuona yule mtu ana uwezo, hakuna shida, mwambie pesa nyingi haina shida, maana kwake si kitu. Kuna wengine ukimwambia basi mahari yako milioni 1 na fanicha sijui na begi na kwake si chochote hicho, sababu alhamdulillah Allah amemfungulia katika dunia, sheria haikukataza. Mfahamu? Sasa hiki kisa, na kwa kweli hakikuthibiti, lakini tueleza tu kile kisa kilivyo. Umar alisimama juu ya mimbar wasema, akasema mahari kuanzia sasa isizidi kiwango fulani. Sema wama qissatu almar'ati التي عارضته إن صحت القصة في تحديد المهور بمجهولة عند الكثير. Watu wengi wajue kisa. حيث عارضته بقوله تعالى, yule mwanamke akasimama akamwambia ya Umar, ma taqul fi qawli Allah ta'ala wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, na mkitaka kubadilisha mke mahali pa mke na hali mmoja wao mmempa mali nyingi. Qintar ni mali nyingi, qintara. Fala ta'khudhu minhu shay'a, Basi msichukue katika hayo kitu chochote, ni haki yake. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, je, mtachukua kwa dhulma na kosa lililo wazi? Kwa hivyo hii aya ikawa yapinga ile amri aliyokuwa ataka kuiweka nani? Umar. Fantaha Umar amma arada min tahdid almuhur. Na katika hiki kisa sema kullu nnas a'lamu min Umar hatta an-nisa. Watu wote hapa ndo wanapata kama Shia hapa. Mashia humu. Wanachokitaka ni hapa. Watu wote wana ilmu kuliko Umar mpaka wanawake. Yani tawadhu yake wakaigeuza. Sasa unaona jahil tu. Jahil tu. Mashia utasikia zungumza. Mwanzo kisa hiki hakikuthibiti. Si cha kweli. Alafu lau kama kwa mfano amesema hivyo, basi amesema hivyo mimbabi atawadhu. Sababu hakuna mwenye elimu akaanza kuwadharau watu akasema kuwa mimi nina elimu kuliko fulani, ili utalipata kwa watu wa bid'a tu. Utalipata kwa watu wa bid'a na hizbiyun, na haswa akiwa amegongwa akafanyiwa raddi mzuri kabisa, akatandikwa vizuri, utasikia majahili wale tu, kaeni msome, si ujibu hizo hoja zilizotajwa, si ujibu hao majahil tu hao. Haya maneno yazungumzwa na watu wa batili. Lakini mfano wa Umar radhiallahu anhu ana tawadhu, pamoja na kuwa huwa a'lamu hadhihi al-umma baada Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Katika ilmu baada ya Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, yeye ndio a'lamu as-sahaba radhiallahu anhu arda. Tayib, hiki kisa hapa tuona ni mfano mzuri, lakini hadhihi al-qissata fi sihhatiha nadhar. Kisa kwa kweli hakikuthibiti. Hiki kisa chatuonyesha kuwa Umar alikuwa ni mtu ambaye akitajiwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam alikuwa akikomeka. Tayib. لكن المراد بيان أن عمر كان وقافا عند حدود الله تعالى لا يتعداها. Hiki kisa hakikuthibiti, lakini makusudio hapa ni kubainisha kuwa Umar alikuwa akisimama katika mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, hasongi mbele. Wala yaliqu bi Umar radhiyallahu anhu wa huwa man huwa an yukhalifa kalama sayyidil bashari Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala hailingani na Umar, na yeye ni yeye mnaojua katika daraja aliyokuwa nayo katika huu umma, awe atakhalifu maneno ya bwana wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an yaqula an bid'atin ni'matil bid'a, iwe kuna bid'a katika dini kisha sema bid'a nzuri iliyoje. وتكون هذه البدعة هي التي أرادها رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله كل بدعة ضلالة. Eti iwe ni katika zile kullu bid'atin dalala, kisha Umar aseme ni bid'a nzuri. Haiwezekani. Kwani Umar hajui kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kullu bid'atin dalala? Yajua. Haiwezekani azue katika dini uzushi ambao ni upotofu kisha apinge maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme hii bid'a nzuri. Haiwezekani. بل لا بد أن تنزل البدعة التي قال عنها عمر إنها نعمة البدعة على بدعة لا تكون داخلة تحت مراد النبي صلى الله عليه وسلم في قوله كل بدعة ضلالة. Bali ni lazima iwe itashushwa aina hii ya bid'a aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyoitaja Umar radhiyallahu anhu aliposema ni'matul bid'at hadhihi, iwe ni bid'a ambayo haitaingia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala. Lazima tuiteremshe katika maana hiyo kwa cheo alichonacho Umar radhiyallahu anhu. Fa Umar radhiyallahu anhu yushiru biqawlihi ni'matil bid'atu hadhihi ila jam'i an-nasi ala imamin wahidin ba'da an kanu mutafarriqin. Mwanzo tuangalie Umar alikuwa akusudia jambo gani aliposema maneno haya. Akusudia kile kitendo cha kuwakusanya Waislamu nyuma ya imamu mmoja baada ya kuwa walikuwa waswali mbalimbali, kila mmoja na imamu wake katika msikiti mmoja. Wakana aslu qiyami Ramadhan min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bali nyinyi hamujui hadithi man salla ma'a al-imam hatta yansarifa, mwenye kuswali pamoja na imam katika mwezi wa Ramadhan mpaka imam amalize swala yake. Sasa hii fadhila itaja Mtume sallam katika hadithi yake, sionyesha kuwa kutakuja kuwa na imamu ambaye waswalisha watu nyuma yake waswali mpaka amalize ili aandikiwe qiyam laila, na hadithi sahihi, man salla waraa al-imam hatta yansarifa.
Kuonyesha kuwa imamu ni mmoja katika msikiti. Kwa hivyo asli ya kusimama usiku wa Ramadhani imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kwa sababu Umar aliwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja hivi, Mashia hawaikubali tarawih. Watu wengi hawajue, Mashia hawakubali tarawih, hawaswali tarawih wala hawaitaki. Kwa nini wasema hii ni Umar ndo aliyeweka? Wana chuki mbaya sana. Na ukirudi katika tasalsul ya chuki yao kwa Umar ni kwa sababu daula yao ya kimajusi ilianguka katika asri ya nani? Ya Umar radhiallahu anhu wa ardhahu. Kwa hiyo wao hawaswali. Na Yaman waliposhika Mahuthi walikuwa wakataza watu waswali tarawih. Kuna baadhi ya miji walikuwa wakikataza, huruhusiwi kuswali tarawih. Sala tarawih funga mashia hao. Sababu wasema iwe kwa na Umar, na wao wamchukia Umar. Afu utapata kuna watu balaa bwana, sema ndugu zao mashia. Vipi ndugu yako mshia? Wakati yeye mtu sema mbona mtakuwa madayuthi nyinyi? Afu wewe wajinasibisha kuwa ni katika watu wa sunna. Mwanzo waweza vipi kukaa katika sehemu moja ama ukashia meza ama holi moja hivi mmekaa, afu kuna mshia alafu yeye pia apewa nafasi azungumze, kisha wewe wakaa pale pale? Hebu nikupe mfano. Mfano, kuna mtu akutukania mama yako mzazi wewe, kila akikaa katika ibada zake akutukania wewe mamako, amtukane mamako kwa maneno machafu, si ati matusi hivi, maneno machafu. Kisha wewe waketi naye yule anayemtukana mamako wala naye, vipi salama, wakaa naye. Kweli wewe utakuwa akili yako ni nzima? Yaani yule mama yako wewe ikiwa yuko hai atakuchukulia vipi wewe? Wewe huna maana mtoto wewe. Yule mtu kila siku anitusi mimi kwa maneno ya uongo si ya kweli, alafu wewe wakaa wacheka naye. Sasa mama zetu waliotuzaa si wabora kuliko Aisha radhiallahu anha, ambaye ni ummul mu'minin, mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa mabwana wamtusi kwa maneno machafu kabisa. Vipi wewe utakaa na yeye? Au vipi kwa mfano utazungumza sasa tumkaribisha bwana fulani aje azungumze hapa, wewe kaa na yeye, kaa naye una time wewe, mjitu miovu kabisa. Lakini wakaa na wao, wazungumza na wao, madayuth. Utaweza bwana? Diatha, sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema alichokikusudia Umar radhiyallahu anhu aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, akusudia kule kuwakusanya watu nyuma ya imamu mmoja, na walikuwa wamefarikiana, walikuwa kila mmoja swali nyuma ya imamu wake. Wakana aslu qiyam Ramadhan min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na asli ya kisimamo cha Ramadhani ilikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ameweka hii sunna. Qad thabata fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qama fi an-nasi thalatha layalin. Imethibiti katika Bukhari na Muslim kutoka kwa Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kuwaswalisha masahaba wake katika mwezi wa Ramadhani usiku mara tatu, yani siku tatu. Wataakhara anhum fi al-lailati ar-rabi'a, ilipofika usiku wa siku ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana, hakutoka. Waqala inni khashitu an tufrada alaykum fatajizu anha, mimi mmechelea isije ikafaradhishwa hii sala ikawashinda. Faqiyamu al-layli fi Ramadhan jama'atan min sunnati ar-rasul alayhi salatu wassalam. Sheikh asema hapa ile qiyamu al-layl ya Ramadhani kwa jamaa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na msidhani makhurafi hawaelewi ile, wao wajua, lakini shetani ndivyo wanavyowapeleka kuwa watafute njia yoyote ya kuhalalisha yale wanaoyafanya yawe sawa. Wa illa hili jambo hakuna mtu ambaye alijui katika Bukhari na Muslim. Wasamaha Umar radhiyallahu anhu bid'atan bi'tibari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam لما ترك القيام صار الناس متفرقين، يقوم الرجل لنفسه ويقوم الرجل ومعه الرجل والرجل ومعه الرجلان والرهط والنفر في المسجد. Umar radhiallahu anhu akaita kile kitendo cha kuwakusanya nyuma ya imamu mmoja kuwa ni bid'a, kwa kuzingatia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha kuwaswalisha masahaba wake, ikawa watu waswali mbalimbali, mtu aswali peke yake, mwingine aswali na mwenzake mmoja, mwingine aswali na wenzake wawili, wengine aswali na kikundi katika msikiti huo mmoja. Faraa amiru almu'minina Umar radhiyallahu anhu bira'yihi as-sadid as-sa'ib an yajma'a an-nas ala imamin wahid. Akaona sahaba Umar radhiyallahu anhu kwa rai yake iliyonyooka kabisa ambayo amepatia, awakusanye watu nyuma ya imamu mmoja kama ilivyokuwa mwanzo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana hadha alfi'lu binisbati litafarruqi an-nasi min qabl bid'a, ikawa hiki kitendo ukipima na vile watu walivyokuwa mbalimbali, kitendo cha kuwakusanya pamoja kwa kupima kile kingine ikawa chaitwa nini? Ni kama bid'a, ni kama kitu kipya. Fahiya bid'atun i'tibariyatun idafiyya walaysat bid'atan mutlaqatan insha'iyya. Kwa hivyo hii ni bid'a kwa kuzingatia kile kitendo kilichokuwa kikifanywa kabla ya hapo, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuacha, lakini sio kuwa ni bid'a iliyotungwa ndio mwanzo yuanza kutunga yeye ile ibada. La, la, la. قال وليست بدعة مطلقة إنشائية أنشأها عمر رضي الله عنه، لأن هذه السنة كانت موجودة في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. So hii sunna ilikuwepo wakati wa Mtume صلى الله عليه وسلم. فهي سنة لكنها تركت منذ عهد الرسول عليه الصلاة والسلام حتى أعادها عمر رضي الله عنه. Kwa hivyo ni sunna, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiacha kwa kuchelea jambo ambalo halifanyiki tena, sababu haiwezi tena kufaradhishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaondoka. Kwa hivyo iliwachwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kizuizi alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho kishaondoka. Umar akaregesha kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo. وبهذا التقعيد لا يمكن أبدا أن يجد أهل البدع من قول عمر هذا منفذا لما استحسنوه من بدعهم. Kwa hivyo kwa msingi huu aliyouweka Sheikh Ibn Uthaymeen, sababu msingi tuliopambanua hapa, haiwezekani abadan mtu wa bid'a kupata katika kauli ya Umar radhiallahu anhu hapa pengo la kupenya ili iwe zile bid'a wanazozifanya ni kitu kizuri kabisa. Hakuna dalili katika hili, na hili liko wazi. Na wewe bainisha, useme mpaka ukauke koo. Kesho atazuka mzushi mwingine atataja hadithi hii. Usione ati ndio ushasema basi ndio basi watakomeka, sema basi. Nitawapeni mfano kisa cha Abu Lahab na kuwa yuwapewa maji sababu amfurahika kwa mazazi ya Mtume sana, ili mradi maulidi iwe yafaa. Mfahamu hiki kisa ambacho mwanzo si kweli, na tumewahi kuzungumza hapa shubha tukairudi. Kwani walikoma wasema mwaka huu maulidi hatutokitaja kisa hicho, chatajwa tena na wajua washakosolewa kuwa ni uongo. Alafu hoja wenu Abu Lahab bwana, salala tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, nyinyi mnamng'ang'ania Abu Lahab bwana. Abu Lahab, hao watu wa ajabu sana. Sasa wewe zungumza, ukimaliza kuzungumza usifikirie watawacha. Sasa wao wana maneno wazungumza, mimi nataka niwape faida. Wale mabwana wasema kila mkipinga na sisi tuwazidi. Alafu usema kwani hamna mazungumzo mengi? Si mshazungumza paka mkachoka na wala hatuachi. Mimi nataka muulize swali. Zina haifanywi kwenye mji? Wizi na dhulma haifanyiki? Si yafanyika yote haya? Ndo tunyamaze tusizungumze kwa sababu hata ukisema pia wao waendelea, si ndio? Na sisi tutasema hivyo hivyo. Twajua kuna watu watawacha, kuna wengine watabakia hivyo hivyo. Kwani nyi mwaona watu wabakia vile vile katika bid'a kila mwaka, idadi ni ile ile. Hata kama ni mmoja wawili waelewa, warudi nyuma. Wallahi kuna mmoja wawili wenye akili zao wakisikia hapa bwana kidogo hapa tudanganywa hapa, Wacha mimi rudi zangu kwa sunna ya mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Yarudi. Na Allah huleta sababu, mtu akaisikiza ile haki akaifuata na kuikubali. Na jingine, nani aliyekwambia kuwa lazima ufuate unapozungumza? Nani aliyekwambia maneno? Si lazima, lakini una jukumu wewe mbele ya Allah, utakwenda kuulizwa unayejua kwa nini ukuambia watu. Kwa ushahidi kuwa walikuwepo mitume waliopita, hakufuatwa tena mtu mmoja, wanabii walaysa ma'ahu ahad, lakini ma ala rasuli illa albalagh. Sasa ikiwa mitume wa Allah wenye daraja tukufu hao, kuna watu walitumilizwa kwao, hakuna hata mmoja aliamini, ambakia peke yake yule mtume, na hivyo hivyo alifikisha da'wa. Sasa sisi tuwaigie wale, hatusemi kwa tukizirudi hizi shubha na kuzungumza basi hapo hapo Bahafidhi, Jufri, sijui nani, wale wote wale ambao ni akabira mujrimiha, kwa watasema basi sisi tushatubu. Twajua leo hapa hata tukasoma aya ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, twajua kesho Aljufri atasimama aseme nini? Ana uhibbu alyahud. Shasema hivyo ama hajasema hivyo? Ashasema, maklipu yakaenea kila mahali. Kisha kwenye muktamar nyingine akaregelea tena, bali akasema mimi Mayahudi nawapenda, kitu ambacho nachukia kwao ni kule kuchukua ardhi za ndugu zetu wa Palestine. Hebu niulize, dhambi ya kufru ama ya kuiba ardhi ya mtu, ipi mbaya zaidi? Su jamaa ajabu sana. Alafu basi wewe umpunguza kidogo, ungesema ana uhibbu iblis, kwa sababu iblis pia ni kiumbe wa Allah, wewe chukia ule ukafiri wake tu, lakini mpende pia iblis. Na pia useme na mimi nampenda Abu Lahab, nachukia ukafiri wake. Alafu siku ya kiyama ukafiri utatiwa motoni, makafiri watakwenda peponi. Umeelewa? Na twajua tukizungumza hivi hawawachi, wataendelea hivyo hivyo. Lakini ma'adhiratan ila rabbikum, sisi tuna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushabainishiwa, wataka hii ndio kheri na haki, fuata. Hatukwambii isipokuwa rudi kamfuate mtume wako sallallahu alaihi wasallam, muige mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Kila alichokifanya wewe fanya, kila alichokiwacha wewe wacha. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hicho ndio tunachowalingania. Usizidishe chochote katika dini, sababu Allah akwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini shakamilika, usiongeze kitu. Kwa hiyo hiyo ndio unaolinganiwa. Haulinganiwi kunwa pombe, hauambiwi nenda kaibe, hauambiwi nenda kadhulumu. Waambiwa rudi nyuma, angalia mtume wako sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi, kuwa kama yeye basi. Atakayefuata basi atafaulu, wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghu al-mubin. Kimtii mtume sallallahu alaihi wasallam mtafaulu, mtaongoka. Wallahu almusta'an. Mimi nitasimamia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.